Jana, tafadhali sana achana na yule binti. Inama umekubali kabisa yule kaka yake amuue kweli yule binti? Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hiki? Najua mambo yako yote, sina nisilolijua mimi.
We mama, tena iwe mwanzo na mwisho. Nakupa onyo kama ulivyonionya wewe. Nisikilize. Yaani ushukuru Mungu sana umefika hapa salama. Ujio wako wote nilikuwa naufahamu. Ningekumaliza huko huko. Nilikuacha makusudi kwa niaba nije kusikiliza upuuzi unaozungumza. Sawa? Sasa umefika hapa bado unaletea mikwala juu. Nisikilize, mimi sichezewi. Sawa? Alafu ni mtoto mdogo sana kwenye hizi kazi.
Wewe huna uwezo wowote kwangu mimi, uniangalie hivi hivi.
Hey. Nisikilize tena, narudia tena. Mimi hapa naheshimika sana. Wateja wangu wengine wakisikia kama nafanya hizo kazi itakuwa hatari. Nakuomba potea. Ondoka. Ondoka!
Kiweba, mimi kuna swali nataka nikuulize. Huenda nikawa na ufahamu mdogo kwenye hili. Hivi huko kuchanganyikiwa kwa nani Malumbano ni ule msiba wa babake ama kuna kingine ambacho mimi sikifahamu?
Unajua, kwanza mimi niweze kufurahi katika hili kwa sababu wewe ni kijana ambaye unajitambua sana, na kwa namna ambavyo unavyojitambua, hata kama ikitokea upo katika jamii ya watu wazima wenye busara zao, basi wewe una uwezo wa kuzungumza kitu na iko kitu kikaeleweka, na hata pongezi pia wakakupatia. Lakini tukija kwa Malumbano, unajua yule sasa hivi anapitia kipindi kigumu sana. Unajua kumpoteza mzazi, halafu si mzazi tu, ni mlezi, ina maana yule ni baba yake mzazi. Halafu yule mzee alikuwa anafanya vitu vingi sana pale katika familia. Wewe unavyomuona yule Malumbano, enzi ya uhai wa baba yake, alikuwa sio mtu wa kuhangaika yule. Si umenielewa?
Ni kweli. Sahihi.
Lakini sasa hivi lazima ahangaike ili mradi aweze kumtunza yule mdogo wake.
Lakini Kiweba, hebu kwanza unielewe nilichokuuliza. Alafu pia angalia mzunguko alokuwa nao sasa hivi Malumbano. Unajua Malumbano kuhangaika kwake na kuto kutulia kwake sidhani kama kuna uhusiano na kutafuta pesa. Namaanisha kitu kimoja. Malumbano muda wote ukimuona anatokwa na jasho, anazurura, anaenda huku na kule, lakini sio kwenye mianjo ya kutafuta pesa.
Unajua wewe Tumba, usiponielewa mimi sijui ni wapi, sijui Au sijui nizungumze na kitu gani, sijui labda nikachukue maiki ile nianze kutangaza kwamba bwana Malumbano anafanya hivi, anafanya hivi. Iko hivi ndugu yangu, haya maisha kila mmoja ana utafutaji wake. Sasa kuna mwingine anaenda anabeba zege, kuna mwingine anaenda anabeba tofali. Kwa hiyo lazima katika utafutaji muda wote mtu huo unatoka jasho, kwa sababu unaenda kutafuta kiume, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema asiyefanya kazi na asile.
Sahihi.
Kwa hiyo wewe usimuone kuwa Malumbano anavotoka jasho hivyo ukamchukulia labda namna gani vipi. Hiyo ni hali ya utafutaji kutokana na mazingira aliyokuwa nayo sasa hivi. Lakini labda tu mimi nikupe kitu kimoja. Unajua haya maisha tunayoishi ndani yake kuna siri, tena siri kubwa tu. Kwa hiyo kila mmoja anaishi kupitia siri yake. Huenda ipo siri ambayo iliyojificha, ila ukifika wakati utakuja uifahamu. Mimi nikutakie tu siku njema. Baadaye.
Siri? Ina maana kuna siri hapa. Kwa hiyo Malumbano atakuwa na siri gani ambayo mimi sifahamu?
Bikione. Wapi tena mbona saa hizi jua kali lote hivi?
Wewe nakuuliza, huku Mtwara huku Mbeya,
We bibi, kwani umepatwa na nini leo? Mbona sikuelewi?
huku Zanzibar huku Tanga, nijibu nilichokuuliza.
Toba. Huku ndo nyumbani kwako. Huku unapoenda naona sio, na naona kabisa umechanganyikiwa. Kwa hivyo leti nikusaidie huo mzigo tu nyumbani.
We kwenda kule, nimekuuliza huku Mtwara huku Mbeya, unijibu nilichokuuliza. Kwani unijibu nilichokuuliza? We, ha, sema, sema, unasema eh?
Kwani bibi umepatwa na nini? Mbona sikuelewi yani?
Afu huyu bwana huyu bwana
Umepatwa maskini bibi wa watu ameshachanganyikiwa, sijui amepatwa na nini jamani. Ah, dunia hii. Yaani mtu unakuwa chizi mara moja. Mama yangu. Sasa kula naelekea wapi? Eti Zanzibar, huko Tanga, huko Mtwara. Ah.
Karibu. Karibu shoga yangu.
Nikaribia nini kulisha kuku au? Asante shogangu.
Ah, za huko.
Uko salama tu shogangu.
Kwema.
Kwema sijui wewe za hapa.
Ah, mimi nashukuru, karibu.
Haya bwana, tuachane na shogangu. Na bonge la ubuyu.
Wewe tena. Hey, kama ninavyokujua zama ukiingia lazima uwe na neno.
Kabisa yani. Ikiwezekana chukua maji bibi ukae hapo ushushie.
Bibi nimetoka kunywa maji sasa hivi, kikombe changu nakiona hivi.
Shoga, unamjua Bikione?
Ndio namjua.
Shoga yangu, nahisi ameanza kuwa chizi siku hizi.
We.
Huwezi amini, yani nimekutana naye kawa tafrani. Haeleweki kabisa, anaongea peke, yani kama chizi, unajua chizi. Aliyevua chizi yule anaanza kuwa chizi yule. Ndio yeye. Nikasema he, huyo bibi amepatwa na nini?
Zamu.
Uamini? Yaani nimekutana naye pale naanza namuongelesha, basi bibi vipi? Mbona ueleweki, unaongea peke yako imekuaje na huku unakwenda wapi jua kali, nakwambia na mzigo kichwani nakwambia. He, bibi yule nakwambia anaanza kuniambia, he, huku nikipita natokea Mbeya, huku nikipita natokea Zanzibar, au huku natokea wapi? Mtwara. He, shoga mimi nikahemwa.
Maskini. Yule bibi kimemkuta nini maskini ya Mungu?
Shoga mimi na wewe hatujui.
Bibi watu lakini hana hata shida yule. Ukienda kumwomba chumvi hata saa 3 ya usiku anakugea. Mwambie leo nina shida kiberiti sina, bibi watu anajikusuru anakupa.
Yaani katika hilo hata mimi sikukatalii. Yaani mimi mwenyewe ndo kimbilio langu hilo. Nikikwama kidogo nimeenda, nikikwama kidogo nimeenda. Lakini shoga yangu ndo hivyo nilivyokuambia, habari ndo hiyo.
Hautakuwa ile midudu yake.
Midudu gani?
Ai, zama bibi yule ana maono. Ukifanya jambo usiku ukifika kwake analijua.
Shoga yangu wewe ndo mapya unaniambia wewe. Nilikuwa sijui kabisa kama mganga au ana maono. Asije akawa amevuruga mambo. Maana mambo hayo ya uganga shoga yangu ukachanganya na mambo mengine, asije akawa amechanganya na uchawi. Yale hayakuelewi, yanakuvuruga kweli.
Jamani midudu hii sio mizuri. Tunakaa nayo tu katika kichwa lakini midudu hii sio mizuri.
Shoga yangu, habari ndio hiyo.
Jamani yule bibi.
Ushakuwa mkubwa sasa hivi. Na kama unavyomjua kaka yako, atakuhisi upo sehemu nyingine, kumbe upo hapa kwangu. Hivyo ninavyokuomba uende nyumbani Kidawa.
Hata usijali dadangu kuhusu hilo. Kaka tayari nishamuaga. Nimuaga kabisa nakuja kwako na kanikubalia mwenyewe.
Kama hivyo haya, ehe. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nisahau. Asubuhi nilivyoenda bombani, nikakutana na Asha na Amina. Haya. Wakaanza maneno ya chini chini. Nashangaa watu wakaingia na mwilini. Kikili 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 kikili. Tunakuja kuwazuia, tunawakamata. Haya jamani, vipi kulikoni? Kutaka kuumizana ngumi ya ea, uhai wenyewe sasa hivi hapa. Kutaka kuona kitu gani? Oh, mimi haiwezi Asha kanichukulia mwanaume wangu. Yaani mimi ninavyomheshimu rafiki yangu mimi.
Mwanaume mwenyewe yule ansi asiokuwa na hela, anaokula kwao na lala kwao.
Dada.
Jamani.
Kwanza nikajiuliza, hivi maisha sasa hivi kuna kugombania mwanaume? Hali ngumu hii, eh? Kwanza mwanaume mwenyewe basi angekuwa amani. Kutwa asubuhi kwa mama yake anakula, mchana kwa mama yake anakula, usiku kwa mama yake anakula. Wewe Kidawa, vipi?
Hamna kichwa tu. Tuendelee.
Mbona nitisha?
Hamna, tuendelee.
Nikauliza jamani, kweli dunia ishaanza. Vipi mdogo wangu? Unaweza kuchukua dawa? Subiri, subiri kwa. Kwa Kidawa.
Kichwa. Kichwa. Kichwa.
Kwa Kidawa.
Kichwa.
Kwa Kidawa. Kidawa.
Kichwa.
Kidawa.
Kichwa. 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 Kichwa.
Kidawa. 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 Majirani! Majirani!
Basi nyamaza.
Siwezi jamani. Oh. Oh. Oh.
Basi nyamaza.
Siwezi jamani. Oh.
Ndugu zangu, assalamu alaikum. Akina mama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza niwashukuru sana ndugu zangu wote tuliokuja katika msiba wa mdogo wangu. Kwanza tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nitoe shukrani zangu za dhati, lakini pia nina taarifa ambayo nahitaji kuambia ndugu zangu kuwa msiba huu hatutozikia hapa, tutausafirisha kuelekea mkoani. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa wote ambao mliofika, lakini pia wapeni taarifa kwa hiyo yote ambaye hakufika katika msiba huu, msiba wetu tunasafirisha. Kwa hiyo waambieni wahesabu kama tayari wameshazika. Nawashukuru sana ndugu zangu.
Mbona mambo yenyewe meusi? Kwa sasa sisi tutaenda au hatuendi? Sijui shoga yangu. Yale ulichokuwa unaongea siku zile mimi ndo naanza kuamini. Anasafirishia wapi aliyakuwa alikokuwa hata jirani kusema labda huyu hapa nitaenda kumpelekea msiba.
Kwa hiyo inakuwaje sasa?
Sasa hapo iwe nini tena eh? Na mwenye msiba wake tayari ameshazungumza kwamba hapa hakuna mazishi, anasafirisha.
Sawa, lakini kila kitu kimeshaandaliwa.
Wewe usichoelewa hapo nini?
Hapa cha msingi tutupanguse makalio yetu, tuchape hapa. Sasa kama uji tushakunywa. Shughuli imeisha hapa.
Ndio kwanza ile naliona hapa. Ila mizali mwenyewe ameshasema hivi, sasa haina shida.
Jamani, si ndivyo?